Hujambo na karibu mtazamaji wetu wa Sauti Yetu TV. Nikukaribisha katika siku maalum, siku adhimu kabisa kwa jamii ya watu wenye ulemavu wa kutoona. Ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya maandishi ya Braille, yanamaanisha maandishi ya nukta nundu. Leo ikiwa tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo tunakwenda kufungua kongamano letu rasmi hii leo katika ukumbi wa shule ya msingi Mazengo, ambapo sasa wadau mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani wanakutana katika kuelekea katika maadhimisho ambapo ni kesho, lakini leo hii kutakuwa na kongamano maalum na uzinduzi ambapo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kutoka Wizara ya TAMISEMI atakuja kufungua hii leo. Kama unavyoona wajumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanaendelea kuingia ndani ya ukumbi huu wa shule ya msingi Mazengo kuweza kufungua kongamano letu la leo. Nikusihi tu uendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati mwa shughuli hii.
Tumetoa maelekezo kama serikali, na katika haya maelekezo naomba maafisa elimu mlioko hapa, maafisa elimu maalum, mkakumbushe, mkashauri kwenye halmashauri zenu. Tumepeleka barua kwamba kila mwaka lazima ifanyike assessment for identification of children with special needs for proper placement. Sasa hili ni agizo. Inawezekana kule ofisini wakawa wamepata barua lakini wasitekeleze. Sasa naomba nyie katika utaratibu na nidhamu ya kazi washaulini viongozi wenu kwamba budget andaliwe kwa ajili ya kufanya assessment kwa kila halmashauri. Usipende mwanafunzi aende kwenye shule ambayo hakushauriwa. Kwa hiyo hii kazi ifanyike. Pia nichukue wito huu kwa sababu kuna vyombo vya habari kwamba tunatoa wito katika wadau mbalimbali wote wanaoshirikiana na serikali ikiwepo pamoja na Haki Elimu kwamba tunahitaji watu sapoti katika kufanya assessment ya watoto katika halmashauri zetu, kwamba cha msingi ni kwamba kila halmashauri jipangie. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo, Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwamba kufikia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 wanafunzi zoezi la assessment, la identification ndio limekamilika kwa kila halmashauri, ndio limekamilika, na ili kwamba tarehe 31 tujue watoto wote wamekwisha kwenda shuleni wote. Sasa huo ni utaratibu ambao Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo haya. Kwa hiyo tuone tutafanyaje. Sasa hao wadau tulio nao, kuna wadau wengi katika halmashauri zetu wanafanya hii kazi, wana complement jitihada za serikali. Tuwaambie kwamba bwana, pamoja na kwamba unafanya unanunua equipment unafanya hiki, lakini hebu nisaidie, niwezeshe nifanye assessment katika halmashauri yangu ili watoto niweze kujua, niwabainishe, ili niweze kuwasaidia, niwashauri waende katika shule. Kwa hiyo hilo liko ndani ya ushauri wetu maafisa elimu maalum mlioko hapa. Endeni kwa utaratibu uliopo wa uongozi, endeni mkashauri jambo hili litekelezeke, kwa sababu tarehe 31 mwezi wa 3 tutapenda kupata taarifa ni halmashauri gani imefanya kitu kama hiki ili tuweze kuwasaidia.
Tunachokitafuta katika kongamano hili, asante Mwenyezi Mungu hapa tulipofikia, lakini panatosha bado? Kama bado tufanye nini? Mheshimiwa Mkurugenzi, nakumbuka safari moja nilikuwa mkoa wa Lindi. Nilipokuwa mkoa wa Lindi, kuna shule yetu ya Nyangao kule, na nikamwambia afisa elimu wangu wa msingi, pale Nyangao nimeona wapo wasioona. Safari hii nawataka wawili kwenye usimamizi wa mitihani ya darasa la 7. Afisa elimu akashituka, hao wasione. Kaambia unielewe, ikija kwenye sensa tunasema hawaoni, hatuwahusishi. Ikija kwenye uchaguzi hawaoni, hawasihusiki. Ikija kwenye mitihani hawaoni, wasihusiki. Mimi kwangu safari hii wataona. Wewe waweka. Wewe waweka.
Akaweka. Kumbuka tunatumia OMR na nini na nini. Baada ya kueleza mwalimu wangu mmoja yule asiona, nikauliza ile nilipofika kwenye monitoring nikaenda kwenye vituo. Fulani unaziona OMR? Mkuu, naziona vizuri kabisa, zinaonekana OMR. Kwa sababu kwenye kundi lile what I did ni kwamba alikuwa reserve. Sawa? Awe reserve na yeye ale hela ya serikali inayokuja. Kwa hiyo ni vitu vingine vidogo vidogo ambavyo tunatakiwa tusaidiane kukumbushana na kuona namna gani kila moja angalau. Hatuwezi tukafanya wote tukiwa tunafanya mmoja mmoja, kwa sababu na wao sio wengi kwenye shule zetu. Nadhani watakuwa kwenye kundi zuri la kujisikia raha na kuona serikali yao.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Teddy Agustino Sanga. Mimi ni afisa elimu maalum, natoka halmashauri ya wilaya ya Madaba katika mkoa wa Ruvuma.
Afisa elimu, hongera sana kwa kushiriki maadhimisho haya.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kujumuika pamoja. Kama ambavyo unaona mada mbalimbali zimeongelewa, ni zina manufaa kwetu sisi, na kwa sababu hii ni siku ya maadhimisho ya maandishi ya Braille. Kwa kweli tumefurahi kujumuika na wenzetu wenye mahitaji maalum kwa maana ya wasioona, wenye uoni hafifu pamoja na wadau wengine mbalimbali.
Leo hii tumeanza kuadhimisha siku ya maandishi ya Braille, ambapo sasa tunakumbuka moja kwa moja aliyegundua mwanzilishi wa maandishi ambaye kwa jina anafahamika kwa jina la Braille, ambaye akapewa heshima kubwa kwamba kuitwa maandishi ya Braille. Wito wako kwa wazazi na jamii nzima ambayo inakutazama sasa hivi?
Asante. Mimi kwanza ni furahi, ninajisikia fahari kusherehesha au kuadhimisha hii siku ya maandishi ya Louis Braille, kwa sababu mimi mwenyewe pamoja na kwamba ni afisa elimu maalum, lakini mimi nimesoma yale maandishi na ni mwalimu mtaalamu wa kufundisha wanafunzi wasioona. Kwa kweli huyu mtu atakumbukwa duniani kote na vizazi vyote na nchi zote, kwa sababu mchango wake ni mkubwa sana. Imagine leo watu wasioona wasingekuwa na aina hiyo ya maandishi ambayo wanayatumia, wengi wangekosa elimu, kwa sababu tunaona kuna viongozi ni wakubwa tu wapo kwenye nyanja za serikali, wapo kwenye mashirika ya umma, lakini hata kwenye vyama vya kisiasa wasioona wapo, wamesoma, wameweza kwa sababu tu ya kugundua haya maandishi ya Braille. Kwa hiyo tunampongeza sana Louis Braille huko aliko, na Mungu amlaze mahali pema peponi, na ndio maana tunazidi kuenzi na kuazimisha hii siku yake.
Ninaitwa Rabia Bakari, nimetokea Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Kibugumo. Mimi ni mjumbe wa bodi katika taasisi yetu hii ya Tanzania Association of the Blind. Mimi ningependa wazazi, walezi, wananchi wote kwa ujumla ambao wanahusika na watoto hawa ambao hawaoni au wenye ulemavu labda viziwi, wasiwaweke ndani kwa sababu hawawezi jua wao. Wakiwapa elimu siku ya kesho wanaweza wakawa ni taifa la kesho la kuwasaidia walemavu wenzao.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba hapo awali kwamba leo hii kulikuwa kuna kongamano la uzinduzi wa siku ya maadhimisho ya maandishi ya Braille, ambapo leo hii mambo mbalimbali yameweza kujadiliwa ikiwemo swala zima la kuweza kuwahabarisha wadau mbalimbali nini adhima ya kuadhimisha siku hii, ambapo tumegundua kwamba mnamo mwaka 1824 maandishi haya yaligunduliwa na bwana mmoja kutoka nchini Ufaransa ambaye anaitwa Louis Braille. Kwa hiyo kila mwaka ifikapo Januari 4 Tanzania inaungana na mataifa mbalimbali duniani kuweza kuadhimisha siku hiyo. Na mwaka huu Dodoma, kutokana na changamoto mbalimbali, yameweza kufanyika kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 18. Mgeni rasmi Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu na kufunga rasmi kongamano hili na maadhimisho haya. Kutoka hapa katika ukumbi wa shule ya msingi Mtemi Mazengo, jina langu Abdalla Bakari. Nikusihi tu uendelee kufuatilia Sauti Yetu TV kwa mengi zaidi. Asante na kwaheri.